Kuhitimisha mjadala huu wa hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka 21/22. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha utayari na dhamira yake kubwa katika kuboresha sekta ya afya kwa manufaa ya wananchi. Katika kipindi kifupi cha uongozi wake kama rais, achilia mbali historia yake ya awali ya kuitendea haki sana sekta hii, tayari ameshafanya maamuzi makubwa mazito katika kuimarisha sekta hii ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Baadhi tu ya maamuzi aliyoyafanya ni mtaji na msingi muhimu sana katika maendeleo endelevu ya sekta hii, ambapo kwanza amemteua naibu waziri mahususi kwa ajili ya kushughulikia masuala ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Mwanaidi Al Hamisi, jambo ambalo litaimarisha sana uwezo wa sekta hii kuwagusa wananchi wa makundi haya ya jamii yaliyo msingi wa maendeleo ya taifa, yani wanawake, watoto, wazee na vijana, na masuala yote ya usawa wa kijinsia. Lakini breaking news nzuri kabisa, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais ameridhia na ametoa BILIONI 80 mwaka huu mwezi huu Aprili 21 ziende kuimarisha eneo la upatikanaji wa dawa, vipimo na vifaa tiba, eneo ambalo limezungumzwa kuwa kero kubwa sana kwa wananchi wetu sasa hivi. Utaratibu wa kununua dawa hizi haraka sana unaendelea ili tuzifikishe mahala sahihi. Hii ni nyongeza ya fedha iliyotolewa kipindi cha Julai mpaka Disemba ya BILIONI 43, zikaongezwa nyingine kama 18, jumla BILIONI 59 ambazo zilishaenda, ziko huko zinaendelea kufanya kazi yake. Mheshimiwa Spika, vile vile kama ambavyo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alitoa taarifa bungeni hapa, Mheshimiwa Rais pia ametoa maelekezo ujenzi wa hospitali za halmashauri kwenye maeneo ambayo zilikuwa hazijajengwa uendelee. Kwa hiyo utaona ni namna gani Mheshimiwa Rais amejitoa kuimarisha sekta hii, nasi tunampongeza. Katika kipindi cha muda huu mfupi ambao amekaa, inabidi sasa sisi tumuunge mkono, na wizara yangu itashirikiana sana na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhakikisha kwamba hatumwangushi.